Nyie wanaume pia mi, yani leo mi nitasema mwache kututomba kwa mazoea. Unajua saa nyingine tunatamani zamani, wakati unanirudisha nyumbani ndo tuna date uchumba uchumba, kwenye gari unapiga mboo, nikiwa jikoni unapandisha kanga unanitomba, nikitaka hivi unafanya. Sasa hivi nikikwambia unaanza "Ah, acha bwana, hizo zilikuwa zamani." Zamani maana yake nini? Kumbe unakuta hayo mapigo mimi ndio yaliyonichetua mpaka nimetaka kuolewa na wewe. Sasa hizi mnaanza uzembe uzembe wenu, mnajifanya mmekuwa. Mmekuwa wapi? Kwenye kutombana kuna kukua. Yaani mnatakiwa muachiane, muwe huru. Na nyie wanawake pia saa nyingine tunakuwa wasengi. Una mume wako anakwambia inama, unamwambia huo uhuni. Ninyonye mboo, unamwambia sijui kanisani kwetu mchungaji hataki. Yaani huo ni usenge. Acheni haya mambo. Yaani kwa kweli both parties, women and men, tuna matatizo makubwa sana when it comes to mapenzi. Alafu na sisi wakati kabla tujaolewa wanawake tunajituma, tunakata viuno kafe ni mbovu. Ukishaolewa unajifanya mdada mama eti decent. Decent wakati mnajifungia. Ndio maana lile tendo unajifungia ndani, ikiwezekana zima na taa, hakuna anayewaona. Pinduka, weka miguu 90 degrees, ning'inia, utajua mwenyewe, lakini mwenzako aweze kuenjoy hilo tundu ulilopewa, kwa sababu ndio starehe yao, hawana kingine yao. Wana vichwa viwili. Akishaanza kufikiria na iko cha chini, akili ana akiona hata bata jike anaweza akabaka. Nasikia kiu, mimi naenda kwa mangi kunywa bia.